Mpaka sasa hivi kila mmoja ana hamu ya kutaka kujua ni chuo gani ambacho Paula Kajala amekwenda kusomea, na leo ametupa hiyo detail kwa kuweka video fupi sana kupitia Insta story ambayo inakionyesha chuo anachosomea. Kinaitwa Maltepe University ambacho kipo huko Uturuki. Nimekwenda kutazama Wikipedia kuhusiana na hiki chuo, ni chuo cha aina gani hiki cha Maltepe University. Wao wanakitamka Maltepe Universitesi. Of course hata yeye mwenyewe hapa ndivyo inavyotamkwa kwa Uturuki, au sio? Unaona parking ya magari na vitu kama hivyo. So hapa ndipo ambapo Paula atakuwa anasomea. Kwa hiyo Dubai ilikuwa tu ni transit kuelekea Uturuki kwa ajili ya kuendelea na masomo yake. Ni chuo ambacho kipo katika wilaya ya Maltepe ambayo ni sehemu ya Istanbul huko Uturuki, na kilianzishwa Julai 9 mwaka 1997 na Istanbul Marmara Education Foundation ama IMEV. Wahitimu wake wa kwanza walitolewa Juni 2001. Okay, kwa hiyo hiki ni chuo ambacho kina kozi mbalimbali. Kwa upande wa undergraduate programs, yani za wale ambao wanasomea degree, kuna Faculty of Pedagogy ambayo inahusisha masuala ya psychology pamoja na English. Alafu kuna Faculty of Natural Sciences and Literature. Hapa kuna philosophy, kuna mathematics, kuna psychology. Kuna Faculty of Fine Arts, hapa kuna acting, kuna film, kuna plastic arts, kuna cartoon making, animation pamoja na photography. Kuna Faculty of Law, alafu kuna Faculty of Economics and Business Administration. Hapa kuna economics, kuna business administration, kuna international relation na European Union. Alafu kuna Faculty of Communication Sciences, hapa kuna visual communication and design, public relations and publicity, radio and cinema TV. Alafu kuna Faculty of Architecture, hapa kuna graphic design, kuna interior decoration, kuna architecture. Faculty of Engineering, kuna computer engineering, electronics, industrial engineering na vile vile kuna Faculty of Medicine ambapo hii inahusisha nursing. Sasa kuna ile masomo ya ufundi vile vile ama vocational school, ambapo hapa kuna radio and TV programming, kuna tourism and hotel management, kuna computer technology and programming, alafu kuna film production techniques. Tunafahamu kwamba Paula hakuendelea na masomo ya high level. Bila shaka itakuwa ni ngumu kuingia katika undergraduate programs kwa maana kusomea degree ama shahada. Bila shaka atakuwa ametua katika vocational school ambayo of course hii ukisoma labda ndio unapata cheti cha kuweza kukuruhusu kuingia kusoma masomo ya undergraduate. Labda kama wana system tofauti, lakini kwa kawaida vyuo vikuu vingi vya Afrika mara nyingi sana ukiwa form 4 labda kama umesomea diploma ndio unaweza ukaingia katika kusomea shahada, lakini la sivyo inabidi uwe umemaliza high level. High level unaingia moja kwa moja kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo kwake bila shaka kwa system zilivyozoeleka inabidi asomee kwanza cheti, maliza cheti ndio aendelee na diploma, diploma aendelee na shahada. Well, that's my guess. Sijui ilivyo kwa upande wake, lakini ni ndivyo ambavyo ipo sasa hivi. Ukiangalia ni chuo kikubwa sana, kina masomo mengi sana ambayo mtu unaweza ukachukua, na unaona kwamba sasa yeye ameamua vile vile kwenda kusomea pata fani fulani. Kuna wakati tulimuona akiwa na mavazi ya nursing, na dhani kama ndivyo huo ulikuwa ni mwelekeo wake, bila shaka atakuwa ameingia katika masomo ya nursing ambayo unaona hapa kuna Faculty of Medicine. Hata hivyo kwa upande wa vocation school hakuna medicine. Sasa labda hapa alisoma chuo au alipata cheti ambacho pengine labda kama amekwenda kusoma medicine atakuwa na qualification ambazo zinamfanya aingie moja kwa moja kwenye Faculty of Medicine ama kusomea shahada. Wao ndio ukweli wanaojua, lakini so far ni hivyo kweli amekwenda chuo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.